Yes bana, karibu tukujuze habari zote za kimichezo ambazo zimejiri ndani na nje ya soka la Tanzania, tukikuangazia habari zote za kimichezo kutoka hapa studioni kwetu. Tunazo habari hasa zinazoihusu klabu ya Simba Sports Club kutokana na usajili ambao wameufanya katika kipindi hiki cha dirisha kubwa, lakini ikiwa baadhi pia ya wachezaji ambao Simba Sports Club waliwahitaji na wakashindwa kufanya hivyo katika soko, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji Simba Sports Club walituma mpaka pesa ya nauli wakasafiri kutoka makwao wakaja Tanzania, wakafika wakashindwa kufikia makubaliano. Ninayo orodha ya wachezaji takriban 6 wa Simba Sports Club ambao walihusishwa kwamba watawasajili katika kipindi hiki cha dirisha la usajili, lakini wachezaji hao Simba alishindwa si kwa sababu ya kupenda, bali nguvu ya ushawishi ya vilabu vingine ndio vilivyopelekea Simba Sports Club kukosa saini za nyota hao, na ni wachezaji haswa kweli kweli. Nikianza na Souleymane Coulibaly, huyu ni beki ambaye alitajwa kuja kuchukua nafasi ya Che Fondoh Malone ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, na nyota huyu alisafiri kutoka Ivory Coast kwa sababu alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha ASEC Mimosas mpaka Tanzania, na inaaminika Simba Sports Club alimtumia nauli kwa ajili ya kuja kusaini mkataba, na alivyofika Dar es Salaam kwa makubaliano ya pande zote mbili wakashindwa kukubaliana ya kwamba yes, mchezaji amekubali anahitaji kiasi fulani cha fedha na anahitaji kulipwa mshahara kiasi fulani, lakini Simba Sports Club hawakufikia pale ambapo mchezaji alikuwa anapahitaji. Kumbuka pia Souleymane Coulibaly alikuwa na ofa kubwa kutoka Sweden, na baada ya kutoka Simba Sports Club siku hiyo, baada ya kuwa wameshindwa kufikiana makubaliano, nyota huyo alisafiri kuelekea Sweden kwa ajili ya kujiunga na timu mpya, na usajili wake Souleymane Coulibaly ukawa umefeli ndani ya Simba Sports Club. Nyota mwingine ni Moussa Balla Conte, nyota ambaye amekipiga kwenye kikosi cha CS Sfaxien ya nchini Tunisia, miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa sana katika kipindi hiki cha dirisha la usajili kujiunga na Simba Sports Club, lakini pia kujiunga na Young Africans, na taarifa ambazo zina uhakika na ukweli 100%, huyu nyota amesha saini ndani ya Young Africans na tayari ITC yake imetumwa ndani ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ikimaanisha ya kwamba Moussa Balla Conte atakuwa mchezaji wa Young Africans for the next season. Na Moussa Balla Conte alihusishwa sana na Simba Sports Club, walitia nguvu kweli kweli ushawishi wa kumtumia Musa Pinpin Camara mlinda mlango wao, wakiamini ya kwamba kwa sababu anatokea Guinea basi atakuwa na ushawishi mkubwa, lakini pesa mbele kwanza brother, hamna kitu ambacho kinashinda pesa. Young Africans walimwaga pesa, si unajua wametoka kumuuza Stefan Kiaziz kwenda Wydad Casablanca, kwa hiyo walikuwa na fedha kweli za kutosha kumwaga mpunga mbele ya Moussa Balla Conte na kusaini mkataba na Young Africans, na Simba Sports Club dili lao likawa limefeli tena. Dili lingine ni Celestin Ecua, huyu ni mshambuliaji ambaye Simba Sports Club walikuwa kwanza pia kuhitaji saini yake, lakini pia Simba Sports Club walionyesha nia ya kumtaka mapema kabisa toka dirisha lililopita, lakini kwa sababu alikuwa na mkataba mkubwa na ASEC Mimosas wakasubiri walau wapunguze mkataba, kwa sababu hata kama ni kuvunja hawatatumia gharama kubwa sana kuvunja saini yake, na wakashindwa kuipata saini hiyo. Akatua tena kwa Young Africans. Ni mara ya tatu anapoteza mchezaji Simba Sports Club katika kipindi hiki cha dirisha la usajili, na wapinzani wao, mahasimu wao wakubwa ndani ya Tanzania Young Africans wanafanikisha dili la Celestin Ecua na kujiunga rasmi na Young Africans, ikiwa bado sio taarifa ambazo klabu imethibitisha, lakini management ya Celestin Ecua imeshathibitisha na imesha posti katika mitandao ya kijamii ikiashiria ya kwamba hili ni dili done ndani ya Young Africans. Ni utambulisho pekee wa klabu ya Young Africans ndio unaosubiriwa, na wao wataanza kutambulisha wachezaji wao very soon. Hivyo basi Simba Sports Club linakuwa dili la tatu ambalo wamefeli kwa Celestin Ecua akienda Young Africans, na maana Young Africans wameharibu madili mawili ya wachezaji wa Simba Sports Club ambao walikuwa wanahitajika kwenda kucheza pale Msimbazi. Nyota mwingine ni Owen Tembo. Owen Tembo miongoni mwa viungo bora sana ndani ya soka ndani ya nchi ya Zambia pale, kwa sababu aliwahi kukiwasha sana akiwa na Power Dynamos. Simba Sports Club msimu uliopita walionyesha kama wanamhitaji, baadaye wakasita. Msimu huu pia wamemhitaji, baadaye tena wamesita kwa sababu amemaliza mkataba na Power Dynamos. Kwa sababu fulani hivi Simba Sports Club wakaona kama Owen Tembo hatakuwa chaguo sahihi, kwa sababu tayari wanaye Joshua Budo Mutale ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambaye ametoka Zambia, ameshindwa kufanya yale ambayo walikuwa wanatarajia Amekuja kuwaka mwishoni, na maana gari imechelewa kuwaka kweli kweli. Ndio maana Simba kama vile wamesita fulani hivi kumchukua Owen Tembo na dili hilo limekufa. Nyota mwingine ni Hussein Badamasi. Hussein Badamasi ni nyota ambaye alikuwa anakipiga kwenye kikosi cha TP Englebert Mazembe ya nchini Congo, ambapo Simba Sports Club walionyesha nia ya kumhitaji Osman Badamasi, lakini dili hilo Simba wameshindwa kulimaliza na kulikamilisha, na nyota huyo inaaminika atajiunga punde sio muda mrefu na klabu ya Zamalek FC ya nchini Misri. Hili ni dili la tano Simba Sports Club wameferi katika kipindi hiki cha dirisha la usajili. Na dili lingine pia ni Ibrahim Keita. Ibrahim Keita alihusishwa na Young Africans, akahusishwa na Simba Sports Club vile vile, kwa sababu Ibrahim Keita ni fullback, ambapo kwenye mafullback ndani ya Simba Sports Club ukiutazama pale Mohamed Hussein amemaliza mkataba, hakieleweki. Shomari Kapombe hakieleweki kama watasalia ndani ya Simba Sports Club. Bado hatima yao ipo kwa management ya Simba Sports Club na management ya wachezaji wakiwa wanaendelea bado na mazungumzo. Hivyo Simba walikuwa wanahitaji Ibrahim Keita kama ambavyo Young Africans pia walionyesha nia kumhitaji Ibrahim Keita, na wote hapa wameferi. Young Africans hajatoboa, lakini pia Simba Sports Club hawajatoboa. Nyota huyu amejiunga na Esperance de Tunis ya pale nchini Tunis, pale Esperance de Tunis pale nchini Tunisia. Hivyo basi huu ni mchezaji wa sita ambaye Simba Sports Club kwa upande wao wamekosa. Sasa urejee tena ujiulize, Simba Sports Club katika kipindi hiki cha dirisha la usajili, wale wachezaji wote ambao tulikuwa tunasikia wanahusishwa kwamba wanawasajili, tunakisikia habari zao, hatujaona mchezaji yoyote Simba Sports Club wakifanikiwa katika dili hilo. Je, msimu huu Simba Sports Club wamejipanga kufanya usajili wa aina gani? Ikumbukwe ya kwamba afisa habari wa Simba Ahmed Ally amekiri na kuweka wazi ya kwamba usajili wa msimu huu kwa wao wameamua kuufanya siri. Pamoja na kufanya siri, lakini bado Simba Sports Club jana ametoka kuzungumza Rais wa heshima Mohamed Dewji Mo na kocha wa Simba Sports Club Fadlu David kwamba usajili huu ataingia sokoni kocha mwenyewe Fadlu David kwa wachezaji wa nje, kwa maana yeye ndiye atapendekeza usajiliwe na nani asajiliwe ndani ya Simba Sports Club, huku akiachia viongozi na kamati kudili na wachezaji wazawa wa ndani wa kwenda kucheza Simba kwa msimu ujao. Simba wamemtumia Fadlu David kwenye dili la Musa Barakonte ambaye amejiunga na Young Africans kwa mkataba wa miaka miwili, bado wameferi na bado walikuwa wanamhitaji pia Celestine Ecua, wameferi. Young Africans wametibua madili ya wachezaji wawili ndani ya Simba Sports Club, na sasa Simba wapo na uchungu mkubwa wa kutaka kufanya maboresho kwenye kikosi chao ili kusudi msimu ujao waende wakarudishe ufalme wao kama ambavyo wao wanadai wamepoteza takriban miaka 4 mfululizo, mabingwa wa nchi Young Africans wakiendelea kupepea na kupeperusha bendera yao vilivyo. Mimi sina la ziada, nikwambie tu karibu sana